Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye bajeti hii ya serikali, na ningetaka niseme tu tangu mwanzo kwamba hii sio bajeti ya Dr. Mpango na mtani wangu Naibu Waziri Ashatu. Hii ni bajeti ya serikali, na bahati mbaya sana Dr. Mpango kwa sababu ni waziri anapokea madongo na namjua ni mtu mnyenyekevu, anayapokea pia kwa shukrani. Kwa hiyo mzee, pokea tu. Pili, Mheshimiwa Naibu Spika, niseme ninaunga mkono sera ya serikali ya viwanda, na kama Mlinga angekuwepo aonyeshe ilani ya Chadema angeona kwamba vile vile hiyo sera ipo, kwa sababu ni mapinduzi ya viwanda yatakayotusaidia kusonga mbele katika nchi hii. Sasa mimi ningependa nitoe ushauri kuhusiana na jambo hilo. Kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, ningalisema kwamba basi serikali ijitahidi kabla haijahamasisha au sambamba na uhamasishaji wa viwanda vipya, ifufue vile viwanda vya zamani vilivyojengwa na serikali ya awamu ya kwanza chini ya Mwalimu Nyerere. Na kama mtakumbuka, Mwalimu alijenga viwanda karibu katika kila mkoa, kila kanda, na alijenga viwanda kwa ajili ya kuyapa mazao yetu thamani. Pamba alijenga viwanda vya nyuzi, viwanda vya nguo, katani alijenga viwanda vya magunia na kadhalika na kadhalika. Na viwanda hivi vimesambaa maeneo mengi katika nchi yetu. Kwa mfano pale Moshi kulikuwa na kiwanda cha machine tools, kiwanda cha magunia, kiwanda cha plywood, Kibo Match, coffee curing, Moshi Textile, kiwanda cha pipi, kiwanda cha dawa za mimea, pharmaceutical industry, plastic coat, ICC Mill Cave, kiwanda cha bidhaa za misitu na Kibo Paper. Vyote hivi vimekufa. Sasa tunahangaika kutafuta kufungua viwanda vingine, lakini viwanda hivi ambavyo vilianzishwa vingine kwa kodi za wananchi na utaalam na wataalamu wenyewe wapo, tunaviacha tu hivi. Sasa mimi nashauri hivi kwamba serikali iamue kwa makusudi mazima, kama ilivyoamua kuchukua mashamba pori, vile viwanda ambavyo vilibinafsishwa na wale wawekezaji hawakuviendeleza kadiri ya mkataba, serikali ichukue hivi viwanda, itafutie vyama vya ushirika au labda wananchi ambao wana uwezo wa kuendesha hivi viwanda waendeshe hivi viwanda, kwa sababu viwanda ni mali yetu na vilianzishwa kwa kodi zetu. Halafu vile vile ninapendekeza Mheshimiwa Spika, sambamba na hili tuhakikishe kwamba tunarejesha imani ya wawekezaji, kwa sababu ni kujidanganya kusema kwamba sisi wenyewe tuna uwezo wa kuanzisha viwanda wenyewe tu hapa ndani. Sisi tuko katika dunia ambayo imegeuka kuwa kijiji. Sasa katika hilo Mheshimiwa Naibu Spika, ningependekeza sasa Waziri Mpango hapa pamoja na timu yake waangalie kodi zetu katika mambo mbalimbali. Wizara ya Ardhi iangalie namna ambavyo wawekezaji wanakuja hapa kupata maeneo ya kuanzisha viwanda kwa urahisi.
Jimbo la
Alafu viongozi wetu na nyinyi viongozi watu wazima muangalie namna ya kuongea, kuwapa semina au viongozi vijana ili waangalie lugha ya kuongea na wawekezaji.
Babati mjini ambao wafanya.
Vinginevyo mwekezaji mmoja akisumbuliwa hapa, akienda nje, matokeo yake anaenda kuharibu image ya nchi. Na la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ningesema haiwezekani swala la uanzishaji wa viwanda likabaki kwenye Wizara ya Viwanda peke yake. Vinginevyo mtawatumbua mawaziri wa viwanda kila uchao. Mimi ningeshauri iundwe timu, Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda, Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Ardhi, kuangalia namna bora na Wizara ya Mambo ya Nje, namna bora ya kuhamasisha wawekezaji kuja kuwekeza.
Na Wizara ya Mambo ya Nje ina mchango mkubwa sana kwa sababu yenyewe ndio inayoliuza taifa nje. Sasa kama Wizara ya Mambo ya Nje haitachukua lead, tukasema tunaachia Wizara ya Viwanda, kuna mahali tutashindwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu kilimo sitazungumza mengi. Ninaomba ushauri uliotolewa na wabunge kuhusu kilimo ufuatwe kwa sababu wananchi katika maeneo yote wanahangaika. Kilimanjaro ilikuwa mzalishaji mzuri sana wa kahawa aina ya Arabica, lakini sasa hivi imekwenda na maji. Wakulima wanang'oa kahawa, wanapanda vitu vingine. Sasa tujiulize tumekosea wapi, tuwasaidie, kama ni pembejeo, kama ni masoko, kama ni utafiti, tuwasaidie kwa sababu 75% ya Watanzania ni wazi wako katika wamejiajiri katika kilimo. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza Mheshimiwa Naibu Spika ni hili la pedi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nashangaa akisimama mbunge mwanamke katika bunge hili kuunga mkono hili pendekezo la serikali halafu hatoi solution. Mimi nashangaa sana kwa sababu ni TWPG pamoja na wanawake wote humu ndani walileta hilo pendekezo katika bunge lililopita. Sasa yes, ni kweli hilo pendekezo halikuweza kuzaa matunda, lakini tuache hivi hivi. Na kama kuna mtu ana mtoto wa kike na yuko karibu naye anafuatilia, mtagundua mtoto wa kike akipewa mtihani wakati wa zile siku lazima atayumba. Sasa mimi nasema hivi, sisi katika kamati yetu ya utawala tulishatoa agizo kwa halmashauri zote kwamba hatuwezi tukaongea nao katika bajeti ijayo kama mkurugenzi atatuambia kwamba amenunua hizo pedi na kugawa. Na tulieleza, tuliwapa utaratibu, tulisema kwamba ni lazima kila shule iwe na choo kizuri, iwe na chumba ambacho kitakuwa na sehemu ya kuhifadhi hizo pedi, iwe na dustbin ya kutupia na nini. Sasa wabunge wanawake, nendeni kwa mtindo huo, kwa sababu sisi hatuwezi. Wale watoto wanateseka, Mheshimiwa Naibu Spika, watoto katika karne hii, watoto wa Kitanzania wanatembea na makanga machafu, wanajihifadhi kwa majani na kadhalika, alafu mtu unasimama hapa unasema hakuna cha bure. Sisi hatusemi mtoto wa 30 apewe, sisi tunasema watoto wa maskini wapewe, na kwa sababu wote wako kwenye shule moja, basi watoto wanazipata pale shuleni na wala sio nyumbani. Nashangaa mtu anasema kwamba anaweza akapewa akampelekea mamake. Kwanza akimpelekea mamake so wote si amesaidia, lakini vinginevyo mheshimiwa, hili sio swala la kuzungumza. Na naomba Mheshimiwa Waziri, kaa na mwenyekiti wa kamati ya TAMISEMI, sisi ile agizo tulishalitoa, na katika kamati yetu walipokuja katika bunge hili kuna halmashauri zilikuwa zinatupa ripoti kwamba sisi tumeshatekeleza by half, sisi tushatekeleza 100%. Kwa kama ile kodi linawashinda, tuchukue hili lingine. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine ambalo ningetaka niliseme kwa haraka haraka ni kuhusu TARURA. Uamuzi tuliofanya wa TARURA ulikuwa uamuzi mzuri, lakini TARURA haina pesa na kwa sababu hiyo haiwezi kutekeleza miradi yake vizuri. Mheshimiwa, mwaka 18/19 katika jimbo langu ni bajeti ilikuwa milioni 850, zimeenda milioni 550, wameweza kufanya miradi minne tu. Safari hii mnaambia ceiling ni milioni 700. Wameniambia hawawezi kumaliza miradi viporo na wakafanya hata mradi mmoja. Kwa hiyo pamoja na kwamba najua kuna mikoa ambayo haijaunganishwa bado na lami, kwa mfano mkoa wa Kigoma na mkoa wa Katavi, hilo jambo linaweza likafanyika, lakini kwenye bajeti ijayo muangalie namna ile road fund kuigawa, labda TARURA half na TANROADS half, baada ya kumaliza kuunganisha mikoa mingine ambayo bado haijaunganishwa. Kwa sababu kwa mfano jimbo langu ukanda wa juu wote ambao una volcanic soil, una mawe makubwa sana, TARURA hawezi kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba hilo, na hizi barabara ni muhimu sana. Tunaweza tukajenga reli, tukajenga barabara za lami. Sasa hizi feeder roads kama hazitajengwa ni shida, na tulishawaaminisha wananchi wetu kwamba halmashauri inajenga. Kwa madiwani, wabunge wanalalamikiwa, kumbe kuna chombo kinaitwa TARURA ambacho kinajenga.
Asante sana mheshimiwa, umeonyesha mfano mzuri sana, lakini umeshamaliza dakika 10 sasa, hata niliyokuongeza umemaliza. Waheshimiwa wabunge, nadhani mtakubaliana na mimi, Chief Whip leo ameonyesha mwongozo mzuri sana wa namna ya kuchangia bajeti ya serikali.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.